Na mtazamaji, vita vya kisiasa vinaendelea kuimarika katika taifa hili la Kenya, huku watu wakisubiri mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na mpinzani wake akiwa kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa kweli, baadhi ya viongozi wakuu waliokuwa wameweza kuwa katika chama cha Orange Democratic Movement kilioko katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kuamua kujiunga na chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kikiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kweli, baadhi ya viongozi hawa wameweza kuomba ombi ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupewa chini ya siku 14 waweze kulitimiza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuripotiwa na vyanzo vya habari vya kuaminika nchini humu, vimeweza kubaini kwamba baadhi ya viongozi wakuu walioko katika chama cha Orange Democratic Movement waliweza kukiasi chama hicho na kujiunga na chama cha UDA wameweza kutoa malalamisho ya kwamba hawajakuwa wakisikilizwa katika nyadhifa ambazo waliweza kuahidiwa kupewa. Hii ni kutokana na tamaa yao ya hapo awali, na hii imeweza kusababisha baadhi ya viongozi hao kutoa amri ama kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kutimiza ahadi zao chini ya siku 14 zijazo. Hii ni kutokana na wao kumwamini na kutomwamini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika chama chao cha hapo awali kilioweza kuwapa ushindi katika maeneo tofauti tofauti nchini humu. Na ikumbukwe ya kwamba wameweza kutoa malalamishi haya Wakenya wakisubiri mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, hii ni mipango ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ama wataweza kujilaumu wenyewe kutoka katika chama cha ODM na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.